Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Unaambiwa bwana, balaa kubwa limemkuta mwanadada Zuchu ambaye ni mwimbaji kutoka WCB na mpenzi wa Diamond Platnumz huko mkoani Mbeya, wakati wa show ya night majuzi ya mkoani Mbeya bwana, watu walichafukwa kinomanoma na kuamua kumrushia mwanadada Zuchu makopo pamoja na mawe. Yote ni kwa sababu ya staili yake ya kuimba na kuonyesha kidole cha kati, jambo lililowakera vibaya kinomanoma watu wa Mbeya. Sasa haikuishia hapo tu, unaambiwa mtaani kulichafuka, watu wakawa wanasema hatumtaki Zuchu kumuona tena katika mkoa wa Mbeya. Wanakuambia wauni wote wa Mbeya wamesema Zuchu hataki aje, hawataki Zuchu afike mkoani Mbeya kwa ajili ya kufanya show, kwa sababu vinginevyo watakuwa ni mwendo wa kumrushia mawe na makopo kama walivyofanya kwenye show ya juzi huko mkoani Mbeya. Kwa upande wa Zuchu bwana, amesikitika kinomanoma kwa sababu hajafurahishwa na kitendo alichofanyiwa mkoani Mbeya, kwa sababu ilikuwa ni udhalilishaji wa hali ya juu kwa kitu kilichofanyika kwa yeye ikiwa mwanamuziki kumkosesha amani na furaha ya kufanya show, hali iliyopelekea kushindwa kufanya show na kutolewa na mabouncer kwenye jukwaa hilo la Wasafi Festival na kuamua kurudi nyuma. Mambo yalikuwa ni bambam kinomanoma huku mkoa wa Mbeya bwana, unaambiwa watu wa Mbeya ni wakorofi kinomanoma, ukiwazingua wanakuzingua, wenyewe hawana shida yani wenyewe hawachukui muda wala hawachukui time, ukiwazingua tu wanakuzingua. Ndicho kilichomtokea Zuchu baada ya kuwazingua kuonyesha dole la kati akijua ni ustaa, kilichotokea wakambadilikia na kuamua kumfukuza kinomanoma.